Yeah, welcome back friends na watazamaji wote wa We Technology. Katika kipindi chetu cha leo tunaendelea na Microsoft Word tukiwa tunaelekea kumaliza maliza vitu basics vya Microsoft Word. Kwa hiyo leo tunaenda kuangalia reference. Tunaangalia reference. Reference ni vitu ulivyovitumia katika kazi yako. Kwa mfano hichi kitabu ni cha Injili, huku mwishoni kuna hajaandikwa pa reference moja kwa moja. Nikufungulie mfano wa document open cytology app, mfano tu. Sijua kama moja kwa moja itakuwa na reference hii document. Huku mwishoni yeah, haijawekwa reference. File ni open document nyingine, and this is the PDF. I think Word inaweza ikabadilisha. Wacha nifungue tu nifungue tu ambayo ni Word hii hapa, maelezo hayo. Yeah, I think you can see nimeandika reference books na nimeziweka hapa, Biological Science, Understanding Biology, kitabu kile pale, kile pale, kile pale, kile pale, kile pale, viko 10 kwa hapa. Kwanza lazima ujue kwamba hivi nilivyofanya sio njia official ya kuandika reference, sio njia official ya kuandika reference. Na hapa tu nilikuwa nazungumzia reference tab ya kwenye Microsoft Word, lakini njia yenyewe official way ya kuandika reference nitakuielezea siku nyingine. Yani unapotaka kuandika reference kwenye kazi ya kiofisi kama research, kazi ya kiofisi kabisa, unaandikaje reference? Sio hii njia. Njia ya kuandika reference sio hii. Narudia tena, sio hii njia ya kuandika reference. Usiandike hivi reference. Lakini tuna njia nyingi za kuandika reference. Kwa mfano, ngoja nikufungulie moja kati ya document yoyote inayoelezea effect ya kitu chochote, labda causes of prostate cancer. Na kufungulia mfano hii document. Hii ni prostate cancer symptom and clinic. Hii imeandikwa na nani? Na Mayo Clinic. Hii ni website ya Mayo Clinic. Unaona? Prostate cancer symptom and causes. Mayo Clinic, hiyo ni hospitali. Sasa tuone, nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo wana reference. Prostate cancer, the cancer which occur in the prostate, small walnut shape male that produces symptom, older age, BRCA1, risk factor, complications, prevention, show reference. Reference ya kwanza, ask my expert, prostate cancer alert, Mayo 2018. Hizi ni reference 15 amezitumia kuandika hii article. Unaweza kuona article sio ndefu, ila ametumia reference 15. Unaweza kuona kwa mfano hapa alivyoandika Woodrum DA et AL, targeted prostate biopsy and MR guide therapy for prostate cancer, abdominal radiology 2016. Doi, yani kuna namna ambavyo wana reference. Kwanza hapa anaanza, kwa mfano hii hapa alianza huyu ni author, halafu kuna title, unaona author mwandishi, kuna title hiyo hapo, halafu kuna mwaka iliyoandikwa na kuna hii hapa Reference ya sheet. Unaona bwana? Kwa hiyo inategemea kwanza alichorefer. Hii ni article. Hichi alichorefer kwenye namba 11, this is an article. Ni tofauti na kama akiwa ana refer website. Kwa mfano kwenye hii namba 8, Distress Management National Comprehensive Cancer Care. Unaona bwana? Hii ni website fulani, https www.nccn.org Professionals Physicians. Unaona, accessed May 29, 2020. Kwa hiyo kuna utofauti mtu anapokuwa ana refer website. Unaona kwa mfano hii namba 5 ni website prostate cancer, hiyo ni topic. Title National Comprehensive Cancer Network. Website ile pale accessed May 29. Kumbe niyo ni hiyo namba 5 na namba 8 zote ni website. Namba 7 ni journal. Namba 7 ni journal. Alafu namba 3 nayo ni website. Unaona imeandikwa accessed huku mwishoni, accessed. Kwa hizi ni namna mbalimbali ambazo wamefanyaje, wamerefer. Lakini hii namna ya kurefer kwa hapa inaitwa Vancouver referencing style. Nikija kwa mfano kwenye Word hapa, kwenye Word niko hapa. Vancouver referencing style maana yake nini? Nifungue, sijua kama kitabu changu cha mwisho kitakuwa kimeonyesha hiyo. Yeah. Nifungue na niondoe page color niweke tu blank. Kuna kitu nataka nitafute hapa. Nataka nitafute, niende kwenye home, nitafute home ndani sehemu ambapo nimeandika reference ndani ya kitabu. Kuna vitu ambavyo, hichi ni mfano wa kitabu tu ambacho nimeandika mimi. Kwa mfano unaona hii hapa namba 1. Hivi ni vitabu nilivyorefer. Unaona nimeandika kitabu lakini nimerefer vitabu fulani. Namba 1, bila maombi mengi utahangaika sana duniani. Namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Unaona vitabu rejea ambavyo kwa Kiingereza ndio nini? Ndio kwa Kiingereza ndio inaitwa reference. Sasa sijui muda ni kama nitaweza kufind, ni find sehemu palipoandikwa moja, labda three results. Unaona kwa mfano hapa nilivyoandika maelezo. Mtu aliyeokoka anatakiwa awe na maombi ya zaidi ya saa moja kila siku. Yaani maombi yake yasipungue saa moja. Kwani Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mmeshindwa kukesha nami hata saa moja? Mathayo 26:40-41. Haijalishi hali anajisikia, kazi alizonazo, mazingira aliyoko siku hiyo, jinsia yake, umri wake au sababu yoyote ile. Kwani sababu yoyote itakayokufanya usiwe na maombi mengi ndiyo machinjio yako ya kuchinjia na kuchinjiwa. Kuna namba 1 hii hapa. Hii namba 1 ina maana gani? Hii namba 1 mimi nikija huku chini kwenye reference nitaona kuwa namba 1 ni kitabu gani? Bila maombi mengi utahangaika sana duniani. Hichi ndo kitabu kilichoandika hiyo statement. Unaelewa? Kwa hiyo hii referencing style inaitwa Vancouver quotation. Inaitwa Vancouver referencing style. Vancouver referencing style. Hata nikienda Google nikaisearch hiyo, nika copy hiyo sentence yangu, nikaja nayo pale Google, nika search Vancouver referencing style, unaona? Vancouver citing and referencing, unaona watakuelezea jinsi gani ambapo unaweza uka quote kwa kutumia Vancouver. Vancouver style, unaona hiyo inaitwa Vancouver. Vancouver is the numbering reference style commonly used in medicine and science and consists of citation to some else work in the text indicated by the use of a number, of a sequential numbered reference list at the end of the document providing full detail of the Corresponding in text reference. Unaona bwana? Kwa hiyo umechukua kwa mfano quick reference guide to Vancouver citing. Let's say hiyo document tuione hapo. Unaona kwa mfano, nionyeshe kwa mfano, kuna kitu nakiita in text citation. Kwa unaandika maelezo, ukishaandika maelezo unaweka namba kwenye bracket. Kule mwishoni unaona kwa mfano inaandikwa the darkness day were still ahead namba 1. Unaona, au the darkness day were still ahead namba 1 au namba 1 hivi. Hizi zote ni referencing style kwa kutumia Vancouver, au namba 1 kama hivi. Unaona? Halafu mwisho wa siku huku chini unazikuta namba ambazo zinaelezea namba 1 ilikuwa nini, namba 2 nini, namba 3 nini. Let I download this document, nitaitumia next time. Unaona? Kwa hiyo huku chini ni kuonyesha kwa mfano kazi yangu hapa hivi ni au hii hapa. Huku chini unakuta imeandikwa saa namba 1 ile ya kule juu ina maana gani? Unaona? Ngoja nikutafutie labda ambapo nimeandika namba ngapi? Namba 2. Namba 2. Namba 2. No matches. Namba 3. Namba 3 no matches. Lakini nimekuonyesha tu mfano hiyo namba 1 ambayo hiyo namba 1, mfano mwingine namba 1 ni hiyo hapo. Unaona? Ratiba hii ni kiwango cha chini cha kuomba kwa mtu aliyeokoka. Napenda uombe zaidi ya hivi ili Mungu awe dhahiri kwako. Usitegemee maombezi, kwani kuombewa ni kama kula makapi wakati chakula chenyewe amekula yule anayekuombea. Reference namba 1. Unaona reference nyingine hapo. Pia nimalizie kwa kuambia kuwa baada ya kusoma kipeperushi hiki, basi chagua kusuka au kunyoa. Yaani kuwa mtu wa maombi au kuwa mwanadini usiye na maombi mengi. Hiyo namba 1. Na kuna maelezo mengine. Kwa hiyo hiyo inaitwa Vancouver quotation. Kuna referencing style nyingine ambayo inaitwa Harvard style. Hizi style mbili ndo most popular. Inaitwa Harvard style. Kulingana na Harvard style hapa ningetakiwa niandike kwa mfano hapa, si nimefika hapa. Hapa kulingana na Harvard style ningetakiwa niandike, alafu ningeandika article, ningeandika mwandishi labda Mbarikiwa, alafu ningeandika 2016. Unaona? Manake unaandika mwandishi na mwaka, au unaandika hiyo article na mwaka. Unaona? Hii inaitwa Harvard style. Harvard style unaweka kwenye bracket pale pale. Ziko article mbalimbali, yani ziko article mbalimbali ambazo hata humu kwenye kompyuta yangu zipo, ila tu muda ni mchache na maarticle humu nayo mengi mengi mengi. Kwa mfano second year semester 4, maarticle mengi. Sasa maarticle hayo yote nikianza kuyachambua, hizi bwana, hizi article zetu za Tanzania hizi zina chochote. Sole aspect of drug action, kwa mfano labda article kama hapa, introduction, nataka nikuonyeshe ulivyokuwa na reference. Hamna kitu hapa. Ziko article ambazo wanaonyesha jinsi ya kureference hivyo. Kwa hiyo hapo nilikuwa naelezea tu jinsi ambavyo unaweza uka reference either kwa Vancouver au kwa Harvard style. Hizo ni official ways za kuweza ku reference kwa Vancouver na kwa Harvard style. Unaona? Hiyo ni kipande kimoja cha reference ambacho unaandika vitabu rejea. Kumbuka kuna kitu ambacho kwenye uandishi tunasema unakuwa umefanya makosa makubwa sana ikiwa utakiandika kitu cha mtu halafu haujaandika kwa aliyeandika kile kitu original ni nani. Wewe tunakuhesabu mwizi, mwizi mkubwa sana. Kwa hilo ni moja kati ya kosa kubwa sana ambalo hautakiwi kulifanya. Lakini katika reference pia unaweza ukaingiza table of content kama ambavyo nilielezea kule kwenye header.
Kama ukuwepo basi fuatilia kule kwenye nilivyokuwa naelezea kwenye home, nikawa naelezea hizi style. Kipindi kama cha ngapi? Kipindi cha kwanza kilikuwa hapa, cha pili, kipindi cha tatu. Katika hivi vipindi vya Word, kipindi cha tatu nilielezea jinsi ambavyo unaweza kuingiza table of content. Unaona? Haya mambo ya kuinsert footnote tushaelezea, footnote, citation. Unaona? Citation ndio hiyo, citation ndio hiyo nini? Hiyo reference. Unaona? Sasa kwa hapa hatujailink Word yetu pamoja na citation software. Kwa mfano kuna citation software moja inaitwa Mendeley. Mimi sijaitumia siku nyingi. Sijaitumia siku nyingi. Ni hapa kwa mfano ni citation software ya free ambayo unaweza ukaitumia kuifanyia citation application. Itakuja hapo Mendeley hapa, Mendeley desktop. Unaona hii hapa, sijaitumia siku nyingi eti. Kwa hiyo hapa hata sasa hivi nikisema ni install bado itachukua muda, kwa sitaweza kuelezea jinsi ambavyo hiyo Mendeley inafanya kazi, lakini next time naweza nikakuelezea Mendeley inavyofanya kazi katika Microsoft Word, lakini nadhani kwa wengi wetu na kwa kazi tunazofanya hazina haja sana kutumia hiyo citation style. Kwa hiyo yeah, tumesha discuss reference na kikubwa nimekuelezea reference ni kitu gani na hiyo table of content unavyoweza kuingiza kwenye reference. Ni vitu ambavyo ni basic, unaweza ukaendelea kufanya vitu vingine. Kwenye mailing hakuna chochote nitakachoelezea kwa sababu hapa vinahusiana na mambo ya kutuma email, sijui envelopes na vitu kama hivyo. Ni kama unatuma hii document kwenye email moja kwa moja. Sasa mimi sina haja kama kutuma kwenye email, ni kwenda tu kwenye email kule kwenye Google uitume, no need ya kufanyaje, hakuna haja ya kutuma kwa email huku kwenye Word, unaona. So finally tutakuja na kipande cha review pamoja na view. Review na view kitakuwa ni kipindi cha mwisho tutakachokuwa tunamalizia hizi tabs, na tutakuwa tunaenda kuchambua vitu vingine vidogo vidogo katika Microsoft Word.